Vibe ni ya HD mtu wangu, hii sio mchezo, ni kama screen ya HD, yani kama kawaida, manake tuko na the man himself Holy Dave in the house, ikiwa ni katika show kali ya Mseto Hip Hop.
Tuesday. Ukiwa na Queen Kadot kadinelevyosikia, by the way, Holy Dave in the house today. Leo yuko ndani ya Bambika, yuko ndani ya Mambo Mseto Hip Hop Tuesday.
Yeah. Ndio maana nabambika.
Hapo sasa.
Nice one, nice one.
Alright, so kwenye raundi ya tatu mazee, unajua leo yani kama kawaida yani ni siku ambayo tunakupatia muziki ile mikali ya hip hop, na kwenye gospel kuna wasanii wachache ambao wanafanya hip hop ile ya dam dam, unajua eh. Ulisikia spoken word poetry ya msanii wetu hapa ambaye alikuwa kabla ile alitoa piece moja ya gospel moto sana, unajua.
Kale, yes. Shakespeare.
So sasa hivi tunamkaribisha HD Holy Dave ukipenda. Karibu sana kwenye Mseto.
Nashukuru man.
How has 2020 been so far? Siku hizo chache.
2020 so far hizi siku zimekuwa na vituko, but ziko tu sawa. 7 days in, lakini tuko tu sawa, tunashukuru Mungu.
Vituko? Hebu niambie vituko.
Vituko kama gani?
Vituko gani in the 7 days?
First up, kuna msee hapa hivi on Twitter alinienjoy jana, ni jana ama jana, kasema ati 2020 sahi Holy Dave amemea ndevu, Mungu ni mwema.
Kasemaje?
Wamekuwa wakingoja na ikuje.
Oh, zilikuwa ulikuwa unazikata before ama ilikuwa?
Ama they were just not there.
Unajua tu fikiria sina, wanafikiria yani sina, ni vile mu ushave yani kila morning.
Always clean.
But anyways, imeongezeka kidogo, nashukuru pia Mungu.
But then hazikukua. You know me, I saw Holy Dave when I was in campus. I was still a first year, alikuwa third year if I'm not wrong, fourth year kule Daystar.
Yeah.
So yeah, he's growing young, I guess, every day.
Tumepata ujumbe hapo kwamba walisoma Kadot na HD walisoma pamoja.
He was years mbele yangu.
Kabisa. Nice stuff, nice stuff.
Anyway, katika huu mwaka tukiwa umeanza, niambie 2 or 3 things ambazo zimekugusa either negatively or positively.
Vitu zimenigusa so far in 2020.
Positively or negative?
Positively, negatively. I mean, first up, nimefurahia vile wasanii wanatoa masong. Nilikuwa na conversation na kina Timeless Noel hapa hivi, tukisema ni kama wasanii wanaogopana, hakuna collabos enough kwa industry, but kuna show nilikuwa on Sunday actually, ile tulikuwa na perform na kina Izo hapa Nairobi Cinema, alafu wasanii wamepanda stage pamoja man. Yaani wasanii wengi, unacheki Jabidii pale, Timeless Noel, unacheki kina Ben C, unacheki nani, watu wengi sana on stage at once, na mi hiyo ilinibamba sana. So hiyo ndio conversation kwa naongea hapa nje na kina DJ Jiji, tunasema 2020 we need to see more of this, yani watu wakam pamoja more, tuache kuogopana and stuff.
Umoja.
Yeah.
What do you have in store for the gospel music industry in 2020?
I mean, a lot. Kwanza nilikuwa na pia conversation pia tulikuwa nayo hapa nje ni we need to build structures, tuna need structures. Unajua saizi wasanii hata hawana magig za kuenda, hawana magig za kuenda ku hang out. Awards unajua ziko shaky, ma record labels ziko shaky. So structures ni kitu ita last beyond hata sisi kuwa hapa hivi. So mimi kama one of the people nimekuwa kwa industry for a while, si mziki tu nataka kutoa, nataka pia kubuild structures. Probably kama ni event regular watu watakuwa na kama or something like that, a hangouts thing.
Still in gospel.
Yeah.
Last year you had a lot of, like, I can call it probably a mass exodus, kinda. Si kubwa sana lakini kidogo, maanake wale ambao waliweza kutoka ni wasanii wakubwa. Willy Paul walishamwachilia. Then LJ Masai was here, and by the way, for the first time, yes, very good friend of mine pia.
Yeah, my brother.
And alikuwa unable kuweza kusema kama yeye ni gospel artist. Utawaambiaje tu wale wasanii, because like there's no love in church, a lot of criticism.
Unajua watu hufikiria like church kuna perfection. Hakuna perfection man. Nasema usifollow sheep, follow shepherd. Watu wanafikiria wakikam church watapata all systems ziko sawa, kuna perfection, everyone is perfect, everyone anakutreat vizuri. But kumbuka hii church inaformiwa tu na binadamu kama wewe na mimi. Na si wote wewe.
Na juzi tuliona pastor ameua mke wake actually
Pastor ameua mke wake kwenye.
Madhabahu.
kwenye madhabahu kwa
Na mwenyewe pia akajitia
Yeah.
kumdunga kisu.
kitanzi.
Yeah. The love for money imeingia kwa church man, iko kila mahali.
That was
So I don't know, mi sina message ya kusema hii wokovu si rahisi. Si rahisi. Hata maisha si rahisi in general. So unajua kama mtu ataamua ku give up leo, yani iko tu hivyo. As brothers tunajaribu kuongea na each other, but unajua we can only talk so much yani.
What contributed to some of the failures kwenye industry ya gospel mwaka uliopita, and maybe you think people need to improve 2020?
Different artists wako na different reasons za kuchapa hiyo exodus. Kama LJ nasikia, my brother nasikia yake ilikuwa juu hapati support enough, hapati show analipwa. So kama hiyo ndio kitu alikuwa anatafuta na ikose, si ni hivyo tu ameenda.
So ni love of money au?
Kuna wale, I mean, intentions za watu ziko different. Kama mi ningekuwa nilinge hii game ya alafu hii side ya gospel juu ya do, hata singekuwa pale niko juu hata zile pesa zote nimeweka kwa videos over the years, hata sijai break even, sijaipata, unacheki? So yeah, again, you need to search your heart, ujiulize mbona uko hapa hivi. Me I want to inspire, I want to encourage, I want to uplift, I want to motivate, and that's why I'm still doing it. Hata kama ni hard aje, I'm still doing it. Watu kaa Poze siwezi waongelea.
So
Sijui niseme nini.
Okay, I like what you do and you're an inspiration kwa watu wengi sana. You touch so many hearts, bro.
Nashukuru, man.
That's why juzi naona kwenye Instagram, naingia kwenye jana actually. Ni leo jana. Naingia kwenye Instagram naona umegusa paka mama ya mtu.
Mapenzi phobia.
Mama mtu amenitumia email.
Mama akaingia kwenye, akaona huyu kupata namba yake ni shida.
Tatizo.
Huyu sitaenda kwa DM kwa sababu labda hajui DM na yuko Insta, lakini akaamua kukutumia email akasema, "Hi, just a quick one.
A quick one.
Are you married?
Yeah.
Don't get me wrong. I'm looking for a God-fearing man for my daughter." Alafu sasa wewe ukasemaje hapo?
We, kwanza hiyo email ilinichekesha sana. First of all, nashindwa mbona anatuma email. Kwa hii enzi ya social media, yani ame
Professional.
Ni mama ana approach professional.
Ni mama professional. Siki mchezo mchezo. Hataki kuslide kwenye DM. Everybody slides into the DM holiday.
Unajua swali yangu ni anasema just a quick one. Sasa marriage imekuwaje a quick one? Nini kitu heavy sana?
Hey, and
Yani anasema ni kama by the way, just a quick one by the way.
I think she was assuming your schedule is very busy. So mpe tu muda kidogo umsikilize. Because you know, probably you get so many messages. At least you mpe nafasi.
First of all, ningetaka ku set the record straight. Sikuweka hii kwa mtandao ati ku embarrass anyone, but it was so funny that singecheka peke yangu. This was, yani, I get a lot of messages, DMs mingi sana kila siku, lakini hii ilinishangaza sana because I think ni topic pia inaweza ongelewa kwa show kama hii. This is a heavy topic. Yani society imefika hapo mpaka mama ya mtu anajituma. Mama ya mtu
Mzazi anachagulia mtoto mchumba.
It used to happen before. I think tu ni venye sasa hii mambo yameharibika zaidi. Parents wana prefer kurudi those days where wanachagulia mtu mchumba. I was asked the same question with Tuva, by the way, in terms of kama anaweza kubali kuchaguliwa mchumba. And I think I was okay with it. I can try. If it's not working, niende kanisa. So don't blame the mother.
HD, let me come back to you because this concerns you.
Yeah.
The mother actually asked you, "Are you married?" So please answer us.
State, are you dating? Are you married? Are you single?
Like, unajua sasa naogopa naweza wapatia answer ya PR. Ile mnataka ile.
Tuambie tu kweli.
Usipatie pia.
No, not PR.
Tupatie ile ya ukweli.
Not PR.
I'm not married, definitely. Always, you can't see a ring on this finger.
Dating?
Are you seeing someone?
I'm not married.
Are you seeing someone?
It's complicated.
No, are you seeing someone?
Huh?
Are you seeing someone? Yes or no?
Eh?
Yes or no?
I'm not.
Come on, Holy Dave, come on. Are you seeing someone? Is there anyone in the picture?
Utanisaidia kujibu ma DM nikireply?
Yeah.
Nitakusaidia. Trust me, I will.
Nikisema kweli, eh?
Sema kweli, sema kweli.
I will. Yes.
Utanisaidia, eh?
Yes.
Yes.
I mean, I'm not married and I'm not even dating.
Are you waiting for a time? Is it a sign right time ama bado you feel kama ni right time?
Ama let me put it this way.
Eh.
Kuna mtu ambaye labda uko naye lakini hauko sure kwamba anastahili.
Ah, ah, no.
Are you?
Kwanza huyu mtu kama singekuwa confident na msema hapa angesikia vibaya sana, eh? So no, but my life is very complicated. Mi hata sijui nani anaweza keep up na ile life niko saizi.
Three things that make it complicated.
Three things. First of all, the public nature, yeah? Being a celebrity is not easy. It's not easy to deal with a celebrity. Probably ukipata a girlfriend, yeye ni celeb pia anaweza elewa struggle zako.
One. Two.
Number two, my schedule, crazy. Like I have three careers in one. So keeping up to that. Alafu three, naweza sema I need a very secure person. Yani kama if you're not secure and confident of yourself, hauwezi keep up to mimi yani saizi.
You will suffer.
Juu saizi ujui, yani nilitoka home asubuhi na mi ile time ndaingia, mi kuna swali siwezi anza kujibu kama umetoka wapi.
So have you tried it before? Maybe have you been seeing someone and then ikafail kwa sababu hiyo misingi ya matatizo ambayo
Yeah, me, the last relationship I was in, aliniambia, tukibreak up aliniambia I'm boring. Aliniambia mimi maisha yangu ni tukiongea naye jioni nikaa kusoma bulletin. Juu namwambia tu pale nilikuwa ule, leo nimemeet Tuva, nilikuwa na flash nini, tumepiga picha na nani na nimemeet nani na studio kulikuwaje.
Eh?
So nikamwambia, and I told her, nikamwambia by the way, kama already unaona maisha yangu yani iko hivyo, it's this hard saizi, Na saizi mi am on an upward trajectory, yani naenda kuwa big name in Kenya.
Ilikuwa kabla.
Sijui ka utatoboa.
Sasa what are the qualities that you're looking for in that?
In a woman.
I don't know, man. Like hata mimi God fearing.
Kwa sababu
At least tatu basi.
mama amekuuliza.
God fearing.
Sasa turudi kwa mama. Sasa unaona kwamba anastahiki mtoto wake.
Maybe mama
Alituma picha, by the way. Yeah.
hakutuma picha.
Hakutuma picha.
Mama hata aliandika, sijamjibu bado.
Ulimjibu nini?
Ndio jana niliandika, nilimaliza caption na mnaonaje nijibu.
Would you make an effort kumjibu?
So unaona hapa Instagram 130 comments, naendelea tu kuzisoma bado.
Jibu.
133 right now.
Naendelea tu kuzisoma na pale Twitter na Facebook niangalie nijue kama ndajibu.
Okay, so what will be your response? Suppose atakutana na hii story. What's your response?
Akikutana hii story ndio mwambia, I think nilifanya cost benefit analysis, nikaona it's for the good of society ni expose hii email yake ndio tuanzishe hii conversation whether this is good or not. Kwa hivyo haikuwa ati ya kuibisha. Alafu ndamsikiza. Actually naenda kumreply saizi.
Aha,
Reply.
If she asks for a meeting, can utamkuta naye?
Ndamwambia just tell me more about you and your daughter. Because saa zingine pia inaweza kuwa ni yeye anajiulizia, huwezi jua.
Hautamwambia tuma picha.
Utawaambia?
Watume picha zao, meeting hivi.
Ndafika hapo ndamwambia first, just tell me more about you and your daughter.
Ehe.
Alafu kapicha pale si mbaya juu.
Okay, so what will you be looking at maybe?
Qualities.
What are the qualities?
Qualities.
Mwanamke ambaye alikuwa atakuwa queen katika maisha ya Holy Dave.
Mi naangalianga God fearing woman, number one, cause unajua my mama aliniambia kama hamna Christ in common itakuwa ngumu juu mkikosana mnajuaje like where to go to. So number one, God fearing. Number two, na look at someone who's ambitious. Like me, I'm a very ambitious person. I work hard. Kwa hivyo nataka mtu tunaweza relate on that. Alafu number three, me I'm a person, yani napenda watu. Mi ni mtu wa watu, napenda watu. I'm a kind person, that's what I'd like to believe. Kwa hivyo I'm looking for a very kind person.
Okay.
Sijasema beautiful, juu umeniuliza tatu. Yeah, hizo tatu zinatosha.
Beauty. Okay.
Hiyo video iko namba 5 10 huko.
Sasa mimi tukimalizia
Ehe.
Yeah.
topic ambayo tulikuwa tunazungumza ni je, is it okay kwa mzazi kumchagulia mtoto wake mchumba?
Mwanamke.
Kadota amesema kwamba it's okay. Flash alikuwa na maoni pia tofauti.
You can give it a chance.
Sasa mimi nakuuliza hivi.
Unasema it's okay.
Amesema it's okay.
It's okay, but you can give it a chance, you know? Yeah.
Sasa mimi nakuuliza, suppose babake Kadot akuapproach wewe kama huyo mama akwambie na kupatia Kadot.
Jaribu. Leo nimetumiwa kama example hii mwaka wa
Hakuna cha example.
Umetumia
mapenzi.
Sio example hiyo nakupatia. Sasa babake Kadot na mamake akwambia, bwana Holy Dave, tumekuangalia sana kijana wetu, tunapenda wewe unavyompenda Mungu.
Yeah.
Aka kasichana kalikuwa huwa kanafanya kipindi cha gospel pia hapa.
Usiingishe box na Tuva.
Na mtu.
Akana mtu.
Sasa na akana mtu ndio huyo hapa.
Ngoja, hii ni trick question. Hii ni true story ama ni example?
Ni true story.
Reality.
Wanakuongeza kwa list ya suitors, by the way.
Eh?
Wewe jibu.
Oh, list.
What will you tell?
Nasikia mi sijazoea ego yangu haiwezi niacha niko kwa list, ndio maana nasema juu siwezi taka kwa list. But I actually, to answer your question,
You're smart.
It's not.
He's smart.
it's possible. God works in mysterious ways. Kwa hivyo usifunge mlango moja.
Oh yes, he does. Mm-mm.
Maybe hiyo ndio mlango anataka kupitia ama dirisha. You never know.
Kwa hivyo it is possible.
You never know.
Same thing I said.
You never know.
Same thing I said.
Kuna family friend fulani mahali anaweza sema, hey Dave, tumekuona ukigrow up, so unaonaje?
Mm.
I'll consider. Why not?
Okay.
Watu wana meet saizi kwa DM. Mi ni nani nisimeet through mzazi wa mtu?
Thank you. And there we have it.
Hey.
I told you people.
Man. Thank you so much.
Niliwaambia.
Thank you so much. Ningependa umalizie kwa kuambia mafans wako HD what you have in store for them as HD katika mwaka wa 2020.
And your social media handles also.
Yeah. I mean, first of all, yeah, gospel hip hop.
Kwanza gospel hip hop.
Gospel hip hop tumeshikilia for years now. Na sasa I believe vile tumepewa opportunity kwa hii sister station yenu ya Citizen TV ya Bambika, tumepewa opportunity ya kuwa in a platform that we can raise up people. So I have a mission ya kusupport 10 artists by the end of the year wakuwa wamefika to a level where they're household names. So God help me.
Amen.
Social media handles at Holy Dave Muthengi on Instagram, at Holy Dave on Twitter, at Holy Dave Muthengi on Facebook. Muthengi on Facebook. Muthengi.